Ladies and gentlemen, there's a kind of trouble that is escalating in between the Azimio and so-called the Kamwenes, who is being led by Martha Wangari Karua and Jeremiah Kioni, who is the Secretary General of Jubilee Party. This evening, there is a war in between Makau Mutua, who is a close ally to Raila Amolo Odinga. When look at the statement and also the tweet of Makau Mutua, it is so evidential that there is a kind of fight that is escalating in between the Kamwenes led by Martha Wangari Karua together with Jeremiah Kioni and of course the Azimio la Umoja One Kenya coalition. Makau Mutua is coming out to say that Azimio is not a forced marriage. Please leave if you cannot support the NADCO report, which is the product of the party's agreed democratic process. And this statement was not well received, or rather has not been well received by Jeremiah Kioni, and Kioni came out responding to Makau Mutua. And Kioni is saying this: Mwalimu, we are not in Azimio on your invitation. And there's the response of Makau, or rather Jeremiah Kioni. As if that is not enough, after Jeremiah Kioni came out responding to Makau Mutua, again Makau Mutua came out dropping a bombshell. And whatever he's saying, he's saying this: I will take my brother Kioni seriously when he and his Kamwene siblings organize maandamano in the mountain. That is whatever Makau Mutua is telling Jeremiah Kioni. This is a kind of war that is coming out to escalate after the NADCO report came in. And when you look at the response of different individuals who are in Azimio, some of them are feeling like they should go back to the street, demonstrate, because of what they went for in dialogue was not fulfilled, as they are feeling like they betrayed the people. So this is something that also we saw Gaucho, who is calling himself the ghetto president and also is a close ally of Raila Amolo Odinga. Gaucho is coming out with a strong response to Martha Wangari Karua, telling her that enough is enough. We cannot continue going and hitting or rather storming the street as our people are being killed, our people are being humiliated, blackmailed, as what is making us to storm the street is because of the problem of the people. But because some people felt like we were fighting for the position that Raila Odinga was going to occupy, and again, there are certain group in the Azimio that was branded as those who are destroying some individuals' business in the Republic of Kenya. Gaucho came out, not hesitating, but responding to Martha Wangari Karua that at least that dialogue report, we accept and we agree with it. And those who are feeling like they cannot agree with this dialogue, they can come out and storm the street. So this was earlier on when Gaucho came out saying this.
Okay, vile mnajua ni ghetto president mwanasoja wa Raila Odinga Gaucho. Iko kitu nataka kurespond leo kwa mama wetu Martha Karua wana Kenya, ambayo ni mmoja wa wanaazimio. Niliona jana mama wetu Martha Karua akiongea kizungu nyingi, after kumaliza kizungu zake nyingi akathreaten ya kwamba yeye hiyo report anashuku hiyo report ijaongelelea cost of living, ijaongelelea mambo ya mafuta, ijaongelea mambo mingi. Mimi naambia mama wetu Martha Karua, sisi na supporters wa Raila Odinga, sisi tunakubali na tunakukubalia. Ukiona kitu ijakufurahisha, toa supporters wa Kenya wakuje kwa barabara, kwa sababu huyu Raila watu wamemchukua ufala.
Watu wanachukuanga advantage na supporters wake. Unaona? Juzi hapa tumekuwa kwa maandamano, watu wetu wengi wameumia, wengine wakaumizwa. Saa hii Raila Odinga walikubali kwenda kwa partisan ambayo inaongozwa na Kalonzo Musyoka, ambayo Kalonzo, ukiangalia record ya Kalonzo ni mtu amefanya peacemaking mingi. Kalonzo alikuwa Sudan, yeye ndiye ameleta umoja Sudan. Sasa talks hapa Kenya iwezi shinda Kalonzo Musyoka. Inamaanisha unajaribu kusema ya kwamba Kalonzo Musyoka alipelekwa hapo na Fai ama jui kitu ilikuwa nafaa discuss. Wewe ndio unajua na hiyo timu yenu ya Kamene. Mimi nataka niambie Martha Karua hii mambo rahisi. Martha, sisi hatuwezi kataa usiende maandamano, but mimi nataka kusema huyu Raila Odinga watu wamemchukua ujinga. In 1976 watu wa Mount Kenya group ya kina Njonjo walidesire kuweka Moi kuongozi. Walisahau Oginga Odinga ambaye alitoa Kenyatta, alifanya Kenyatta atolewe jela na akapewa president. Wakati Kenyatta aligonjeka, badala mungechukua Oginga Odinga mpe hiyo uongozi, muliruka mkasema hapana, mtu mzuri hapa ni Moi. Mkaona Moi ni mjinga, mtakuja kumpindua. Moi ilichukua 924 good years kutoa Moi, ikafanya tena kijana wa Oginga Odinga ambaye anaitwa Raila Odinga awekwe ndani 9 years. Mama Ida akakosa bwana, bwana yake kisafa. Ila hali nyinyi wenyewe ndio mlichukua Moi mkaweka kuongozi. Tena the same same mistake mkakuja mkaweka eti Ruto amekuja na Biblia eti yeye ni mtu wa maombi, yeye ni mtu anaheshimu Mungu na anaogopa Mungu. Mkachukua Ruto mkapewa uongozi in 2002, mkiita Raila Odinga mgoroki, wakiita Mount Kenya, wakiita Raila Odinga mganga, mchawi, mtu wa standawili. Saa hii Ruto ameshakuwa ambayo ni mzigo wenyu, Ruto huyu ni mzigo wenyu. Mshampea uongozi, mnarudi saa hii Raila Odinga tena atoe supporters wake eti maisha ni ngumu. Mimi nauliza nyinyi, juzi hapa tulikuwa na shida, watu walikuwa na maandamano, watu wa Mount Kenya walikuwa wanasema oh, Raila anaharibu biashara zao na supporters wao, Raila ni nini nini, Raila hataki peace. Saa hii maisha imekuwa ngumu, mnatuambia ya kwamba Raila Odinga atoe supporters wake wakuje maandamano. My friend Martha Karua, wewe ni mama yetu. ODM na NARC Kenya ilianzwa miaka moja tukiapproach election ya 2007, inamaanisha wako party ODM na NARC Kenya ni umri moja. So wewe unaweza chukua supporters wa NARC Kenya ambao tuliona yuko nyuma yako, mkuje muite maandamano. Mimi nasema hivi, huyu Raila mmemchukuanga zile maisha ni ngumu, aite watu wake. Hazila nataka kura yenyu, mnasemanga yeye ni mgoroki, ni mtu sijui nini, KA nini nini, mnaimba wimbo mingi. Sasa hiyo musicians wa Central wote wametoa wimbo ya kutusi Raila Odinga. Mimi nasema ya kwamba enough is enough. Sisi tunajua Kalonzo Musyoka, tunaamini na tunamwamini na tukana imani kwake ya kwamba ile kitu negotiate ni kitu itasaidia Kenya na itasaidia future leadership ambayo inakuja. Mimi naambia Martha Karua saa hii Ruto ni mzigo ya watu wa Mount Kenya, wabebe mzigo yao, au ndo alimuweka. So mtu asikuje kutuambia ya kwamba eti sijui ilienda ikakuwa Ruto sijui nini nini, wabebe hiyo mzigo yao. Tunataka maandamano yaanze Central, yaanze Murang'a, Kirinyaga, ianze huko Embu, Meru, iende huko Nyeri, iende Laikipia, iende Nakuru. Watoke wakuje wa nini waandamanie Ruto. Si eti supporters wa Odinga ndio zile maisha ni ngumu, kujeni waende wapigwe risasi. Sasa zile nini mnalalamika eti yo Raila Odinga hajafanya mzuri. Mimi nasema mama wetu Martha Karua, Raila in 2007 aliweka Kibaki kuongozi after kusaidia nyinyi kutoa Moi. Unaona? After ikifika 2007 mlimshort change, mkamwanza kumuita jina, mkaleta nani mkafix nani Kibaki arudi second term akishinda. Unaona? 2000 nini mkasema Uhuru Kenyatta akue. Saa hii tena Raila Odinga badala msupport watu wenyu waka support wakasema Raila Odinga ni Mugoroki, Ruto amekuja na Biblia ni mtu wa maombi. Saa hii sasa mnakuja tena mtu ambaye aliitwa mchawi mganga itakuja leta supporters wake. Mimi nasema bila kuogopa ya kwamba nyinyi kama mnataka maandamano, chukueni watu wenyu, chukueni watu wa nini wakuje nini. Raila Odinga achukue Mama Ida, kama hana pesa tuchange shilingi 500 apeleke Mama Ida Zanzibar. Kalonzo achukue mama yake kwake aende nayo US ama beach mahali, hata kama ni huko Uganda, waende watulie. Nyinyi pia mtoe supporters wenyu wakuje waandamane. Iwezi kuwa karibu 59 years Raila Odinga akipigania Kenya na Odinga family. Ikifika wakati wa uchaguzi sasa hivi mnalia, kesho akisasaidia maisha imekuwa rahisi, mtamuita majina. Akisasaidia ikifika wakati mnaita supporters wake na yeye mwenyewe majina. So my friend, ule mtu ameona Kalonzo haja negotiate vizuri, supporters wenyu wako, tokeni nje mkuje na Kamene team, Mkuje maandamano town, kama hamna matairi mimi nitawapea nyinyi tairi. Barabara ndio hizi, mkuje mchome. Lakini sisi na supporters wa Raila Odinga, sisi tuko na imani na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Hatuendi hiyo maandamano na hatuna time ya kunini. Ruto ni mzigo yenyu, bebeni mzigo yenyu. Msikatae God send kitu Mungu aliwatumia nyinyi mkatuletea. Msikatae kitu ambayo Mungu alituma mkamtengenezea wakina Samidoh wote, hiyo kikundi yote ilikuwa na imbia Ruto wimbo. So sasa hii tena mtoe wimbo ya kutusi yeye, msikuchujia eti yo Raila atoke, Raila nyama.
So this is a visible fight that is in Azimio. As Martha Wangari Karua, together with Jeremiah Kioni, despite of them coming out to announce that they are still in Azimio, these people are seriously in a heated kind of war. And this war is like the Martha Wangari Karua's camp, they're feeling like they betrayed Kenyans because what they went for in dialogue was about the high cost of living. And for them, the dialogue report never came out with that report when it comes to the high cost of living. So these individuals are feeling like they are going to organize their own. As if that is not enough before Martha Wangari Karua, just the other day when Raila Odinga came out giving his press conference when it comes to the oil saga deal, Martha Wangari Karua came out again having her own press briefing. Secondly, when Raila Odinga was coming out to give his address when it comes to the NADCO report, again Martha Wangari Karua came out giving her press conference briefing at the same time when Azimio was having their press briefing. Number three, just the other day, when Martha Wangari Karua came out declaring that because they were not comfortable and satisfied with the kind of report of dialogue, they are going to have their announcement. Martha Wangari Karua, just 2 days ago, Martha Wangari Karua came out with a statement. And the clearance, or rather the clarity there, was that Wangari Martha is like she's forming her own team. As the intelligence reports are telling us that Martha Karua is walking out of the Azimio, and so she is preparing to go for presidency in 2027. And because she understands very well that the presence of Kalonzo Musyoka, when it comes to the politics of 2027, she's not going to have so much voice. So she's feeling like, let her have her own team and her group. So I've seen also the team of Jeremiah Kioni, led by Uhuru Muigai Kenyatta. We are being told by intelligent report that again Uhuru Muigai Kenyatta is not comfortable with the kind of reaction that Raila Odinga had towards the dialogue report. So what they believed in is that Raila Odinga was to come out and storm the street because of the high cost of living. And remember, during the meeting, the Azimio team were told that because this issue was before William Ruto, and it is their manifesto, and they should not discuss it in the dialogue. But when it comes to several issues, these people had. But again, when you look at even the body language of Raila Amolo Odinga, he's tired storming the street because, as some individuals are saying, that he's destroying the business of some individuals, so he doesn't want to be in that path. But at the same time, this is the reality we are having, is that the truth has come out clear that Martha Wangari Karua is not comfortable in Azimio at all. On her own opinion, she is requesting the Azimio to storm the street. But on the other side, Kalonzo Musyoka is coming out to advise Raila Odinga that I will not accept you to storm the street. We have already done what we need to do, and let us give the reports time. But Wangari and Jeremiah Kioni, they don't want. So ladies and gentlemen, what do you think? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of great support. Please consider subscribing, Liking, commenting, and sharing this video.